Na salamu hizi zitatolewa na Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Karibu kwa salamu. Baada ya hapo utapata neno la shukrani kwa familia.
Baba Askofu Sheikh Shaban, Katibu Mkuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, ndugu mawaziri, ndugu mkuu wa mkoa, ndugu wabunge, ndugu makamanda wa jeshi la polisi, mama mzazi, mke wake, watoto wake, ndugu jamaa, nimesimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, wajumbe wa Halmashauri Kuu na wana CCM kwa ujumla wao kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Tangu tumewasili hapa tumesikia mengi sana. Labda nihitimishe tu kwa kusema kwamba yamesemwa mengi mema kuhusu marehemu Zelote. Mzee Ali Hassan Mwinyi alitoa msemo akasema, maisha ni hadithi, na utakapoandika hadithi yako basi yawe ni mambo mema. Kabla yake tulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa na utamaduni wa kwenda katika chuo cha Kivukoni kila walipokuwa wanamaliza mafunzo wanafunzi pale kuzungumza nao, na mimi nilibahatika kuwa pale. Na mara nyingi alipokuja alikuwa akizungumza juu ya uongozi, na akasema uongozi ni tabia, uongozi si akili, uongozi si masomo. Wako wasomi wameshindwa kuwa viongozi, wako ambao hawakusoma lakini viongozi bora. Kinachomtofautisha mtu katika nafasi ya uongozi ni tabia yake. Kiongozi ni mtu mnyenyekevu, kiongozi ni mtu muungwana, kiongozi ni mtu mwenye kujenga umoja miongoni mwa watu, kiongozi ni mtu msikivu, kiongozi ni mtu anayejenga umoja, asiye wazulie wenzake. Jambo moja tulilojifunza kwa marehemu Zelote, amekuwa polisi, akafika ngazi kubwa sana, kavaa vyeo vikubwa vinavyotisha, lakini cheo chake hakikutisha kwa sababu ya unyenyekevu. Amekuwa kiongozi wa serikali kwenye nafasi ya juu sana. Kwenye nafasi hizo hakutisha kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa msikivu, alikuwa kiongozi mkubwa kwenye chama hiki, mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa. Lakini watu walimheshimu si kwa cheo, walimheshimu kwa tabia. Nichukue nafasi hii kuwasihi viongozi wenzangu, tuweke mkazo kwenye tabia kuliko kwenye vyeo. Kuna watu katika jamii hawana vyeo vyovyote, lakini wanaheshimika sana. Na kuna watu wana vyeo vikubwa na pamoja na vyeo vyao hawaheshimiki kwa sababu za tabia zao. Mwenyezi Mungu atufanye watu wenye tabia njema, na tumuombee Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.